Kijana mmoja Felix Joel mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa eneo la Kisumu nchini Kenya, ameamua kupita mitaani kutafuta wateja wa kununua figo yake ili apate fedha za kumlipia ada ya masomo ya chuo kikuu mdogo wake. Kijana huyo ameonekana katika mitaa mbalimbali akiwa na bango linalosomeka "Ninauza figo yangu ili kumpeleka mdogo wangu shule", kisha akaambatanisha na nambari zake za simu. Kijana huyo Joel anadaiwa kutaka fedha hizo ili akalipe katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta kilichopo katika taifa la Kenya. Akinukuliwa amesema kuwa nilikuwa darasa la 7 nilipoanza kuchukua majukumu ya familia kwa kulea wadogo zangu baada ya baba yangu kufariki dunia. Kwa sasa sina njia nyingine tena ya kupata fedha zaidi ya hii ya kuuza tu figo yangu, alisema Felix Joel. Nililazimika kusitisha masomo yangu na kuingia mitaani ili ndugu zangu wapate mahitaji yao, ikiwa ni pamoja na kusoma, Joel aliongeza. Huyu Joel anapambana kumsaidia mdogo wake mwenye umri wa miaka 17 kwa sasa. Awali maisha yake yalikuwa mazuri, lakini akaja kubadilika ghafla baada ya shule kufungwa ili kuepuka kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona na wanafunzi kurejea nyumbani, ambapo pigo likarudi kwake wakati yeye akitegemea zaidi tenda yake ya kuuza maharage mashuleni. Hapo angemuuzia nani? Wanafunzi wote wameondoka. Nina shida kubwa ambazo siwezi kuzisema kwa sasa. Baba yangu alikuwa na wake wengi, kwa hivyo tunavyozungumza hata hatuishi nyumbani. Lakini hiyo ni hadithi nyingine kabisa, amesema bwana huyo. Hata hivyo, picha zinazoendelea kusambaa mitandaoni zikimuonesha kijana huyo Joel akiwa na bango hilo zimeendelea kuzua hisia kali miongoni mwa wanaoziona, wakitoa maoni yao kuwa kuna haja ya kuchukua hatua kumsaidia. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa muda wote. Usahau pia kupita katika blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa kusearch kwa www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.